Ni mchezaji wa aina gani Abissay, labda pengine kwa kile ambacho Simba wanakwenda kusimenti yale mapengo ambayo yameachwa na wachezaji walioondoka, atawasaidia kwa kiasi gani Simba Sports?
Alassane Kante ni kiungo mkabaji, sisi tumezoea kuita namba 6 ili kuelewana vizuri.
Namba 6.
Ni kiungo mkabaji anayecheza nafasi ya namba 6. Miongoni mwa mambo mazuri ambayo anaweza kufanya uwanjani na kutoa mchango kwenye timu yake ni pamoja na kuwini mpira kutoka kwa opponent.
Ndio.
Na aina yake ya uchezaji anakuwa na mabavu sana, mabavu ambayo yanamsaidia kuwazidi nguvu wapinzani na kuficha mpira na kuwapora. Kuna hilo huwa anafanya vizuri sana. Lakini kingine, kwa sababu ana kimo kirefu cha futi 6, ni mzuri sana kwenye kucheza mipira ya juu, anaruka vichwa na yuko very powerful. Ni midfield ambaye ana nguvu sana. Hususan kwenda chini. Ana miguu ambayo imejazika kimisuli pamoja na mapaja yake anampa balance. Ni mchezaji mzuri kwenye kukaba. Lakini kingine ambacho anakifanya vizuri ni kwenye usahihi wa pass. Amekuwa ni mzuri kwenye kupokea mipira na kuipiga zile connecting pass. Yaani yeye sio mzuri kwenye playmaking, kupiga pass nyingi, ila ni mzuri akisha win anamwachia pass kiungo mwenzake mwenye jukumu la kuchezesha au kushambulia aendelee. Kwa hiyo zile pass fupi tunaita connecting pass, kwa sababu yeye akipiga mwenzake akichukua akicheza na mpira, mchezo wa pass, mchezo unafunguka.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwanzishi wa hilo eneo. Haya ni mazuri ambayo anafanya. Lakini kwenye sifa yake nyingine ni kupiga mashuti ya mbali. Anapiga hata umbali wa mita 30.
Anapiga.
Anapiga sana. Anapiga sana mashuti.
Okay.
Yes, lakini kingine ni sifa yake kubwa ambayo utaiona muda mwingi wa mechi ni uwezo wa kupiga mipira ambayo anaichop ianguke nyuma ya striker. Striker anavyokuwa na mabeki vile, yeye akiwa na passing pale katikati mwa uwanja huwa anapiga zile ndefu.
Kuinyanyua.
Yes, kumdondoshea pale striker. Huu umekuwa imara wake mkubwa. Sasa kwenye eneo hilo Simba wanaye Yusuf Kagoma, wanafanya majukumu yanayofanana. Tofauti ni nani anayafanya kwa usahihi zaidi au kwa upekee zaidi. Kwa hiyo huyu ni holding midfielder, anakaa kwenye zone, huwa hatoki pale mara nyingi. Na huo
Mchezaji wa namna hiyo kwa miaka hivi karibuni Simba walishampata wa kariba hiyo.
Kagoma amepita, I mean yupo, lakini nyuma
Yeah.
Au nani
yake alikuwepo yule, huyu style yake ya kucheza inafanana na yule Babacar Sarr,
Mkude. Hata Mkude.
Babacar Sarr.
yule Msenegali mwenzake yule.
Sio kwa kama Tadeo Lwanga.
Ah ah.
Hapana.
Tadeo
Tadeo alikuwa na push sana.
Au yule Brazil ambaye
Lwanga Fraga.
Fraga. Ah ah.
Kwangu mimi Tadeo Vieira Fraga, Jonas Mkude, James Kotei, Yusuf Kagoma. Kwangu mimi ni holding midfielders ambao wanacheza sana pale kwenye yani sio watembea eneo kubwa la uwanja.
Katika kieneo kakao kale.
Na kama kuna kitu wanafanana ni ukabaji, ambacho hawafanani. Mkude alikuwa na passing nzuri kuliko hao wengine.
Mkude.
Yes, hususan zile ndefu. Kwa hiyo Simba wanaye kiungo wa kama Alassane Kante ambaye Yusuf Kagoma kwenye timu kwa sasa. Sasa inawezekana kocha anaamua kutaka kucheza nao wawili kuongeza nguvu ya timu kuwa na balance kwenye kukaba ili awape huru wachezaji wengine na awalinde vizuri walinzi wake wawili wa nyuma wa katikati. Kwa hiyo kwenye eneo hilo, na ule msimu wake wa kwanza nilikuwa nagusa alivyofika Bizertin ya kule Tunisia, aliwania tuzo ya kiungo bora kwenye nafasi yake kwenye ligi, lakini hakufanikiwa kupata. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba amewapata wazuri, japo kwenye weakness ni yuko taratibu kwa sababu ya umbo kubwa na nini.
Ndio. Ya nguvu kubwa.
Kwa hiyo game yake iko taratibu kidogo, style yake ya kucheza.
Okay.
Yaani ukimuona yule Babacar Sarr anavyocheza ndivyo ambavyo Alassane Kante anavyocheza.
Babacar Sarr yule Simba waliachana naye.
Yes, kwa sababu ya kukosa fitness yule. Wanafanana kabisa.
Yule
Hata style zao za nywele, the way wanavyokimbia, wanavyogusa mpira.
hawezi kuwa shida tena kama ulikuwa unafanana na Babacar Sarr.
Sasa huyu yuko active. Babacar Sarr sio kama alikuwa hajui mpira. Babacar Sarr uwezo wa fitness ulikuwa mdogo.
Alikuwa slow. Alikuwa mdogo.
Ulikuwa una develop taratibu wakati Simba wana mahitaji sana.
Okay.
Baada ya kutoka ameenda JS Kabylie. Nadhani msimu wa pili bado wako naye.
Yes, Kabylie.
Na JS Kabylie Algeria wanafanya mapinduzi makubwa. Alienda na Sadio Kanouté.
Kanouté, yes.
Kanouté hakuweza kufua dafu, alienda timu nyingine, lakini amebaki pamoja na mapinduzi ya usajili mkubwa ambao wanafanya sasa hivi JS Kabylie. Kwa hiyo ameipata fitness, ni mzoefu na ni mzuri kwenye kupiga pasi pia. Sema sasa issue yake labda ni umcontrol, lakini anapenda kucheza eneo kubwa ambalo pia linamgharimu, lakini kwa huyu amekuwa holding midfielder.